Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa sababu tuko na wenzetu, Bwana Yesu asifiwe. Mbona Neema Masai uko peke yako? Ukualika wenzio? Haya, asante. Basi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa niaba ya mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Fatma Fred Kikit, ambaye ni balozi wa amani duniani kupitia tiketi ya wanawake AWPG. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi, uwajibikaji na mahusiano. Langu moja tu kwa niaba yake na kwa maneno aliyoniagiza ni kuwaomba wananchi tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, lakini pia kuomba amani kwa ajili ya Watanzania wote na kukataza maandamano. Tukumbuke sisi ni Watanzania na ni vijana, na watakaoathirika ni wanawake na familia zetu. Kwa hiyo tusijiingize katika vitendo vya uhalifu. Mimi naviita vitendo vya uhalifu. Uvunjifu wa amani ni kitendo cha uhalifu. Ukirejea kwenye Biblia, Jesus alayhi salam alituambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yaani yote utayasema, lakini kuna neno pale kwa bidii. Kwa hiyo tujitahidi kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa tusipokuwa na amani, hii Tanzania itakuwa ni Tanzania ambayo itakuwa ya tofauti sana. Niwaombe wa Tanzania wale wanao tuhamasisha kujitokeza kwa ajili ya maandamano hawapo nchini, wako nje ya nchi, wanatuhamasisha sisi kuandamana. Watakaoathirika ni familia zetu sisi, wao wako nje wametulia na familia zao. Madhara ya uchaguzi ndio hayo, kwamba tutajitokeza kwenda kufanya maandamano, tutaumia na familia zetu. Lakini kama tutakwenda kupiga kura na kurudi kutulia nyumbani kwa usalama, hakuna lolote litakalomfika Mtanzania. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki. Mengi yanasemwa, mengi yanajitokeza, lakini kikubwa ni kuomba amani. Watanzania tuwe watulivu, vijana tuache miemko ya maandamano. Lakini kingine tujitahidi, unapomtukana kiongozi ni sasa umemtukana mama yako, yule anaweza kukuzaa muda wowote. Tuache kutukana viongozi kwenye mitandao, si wa kike si wa kiume. Hiyo ni miemko. Mimi naita miemko kwa sababu unapokwenda kuongea kwenye mitandao unamtukana kiongozi, aidha ni wa nchi au wowote, umeivunja heshima yako wewe na umemvunjia yule, lakini pia ujue umemvunjia mama yako au dada yako nyumbani. So niwaombe kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania chini ya Mheshimiwa Fatma Fred Kikit mratibu, niwaombe Watanzania tujitokeze kwenda kupiga kura na turudi nyumbani kwa amani. Tuache kuandamana, tuache vitimbwi, tuache aina zozote ambazo unaona zitaleta uvunjifu wa amani. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum.